Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe mtume, nifikishie ujumbe wangu kwa waja wangu, na waambia waja wangu, enyi waja wangu ambao mumepitiliza katika kufanya dhulma ya nafsi zenu, mumefanya makosa makubwa mengi, la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma ya Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi za aina zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo kawapa fursa, wameitumia fursa. Pamoja na ugumu wa adhabu haukuwapelekea kukufuru, maana walikuwa wanayakinisha kwamba tukimkufuru Allah hatuna mwingine mbadala wa kutusamehe, au Allah akiamua kutuadhibu hatuna mwingine mwenye nguvu ya kutukinga na adhabu ya Allah. Kwa hiyo walibaki na Allah tu muda wote, pamoja na mazingira magumu. Kwa hiyo Allah hata makosa ya mja wake yakiwa makubwa, mja akielekea kwake anakubali kumsamehe. Almutafaddilu ala alibadi birrahmati ashamila, Allah amejifadhilisha kwa waja wake kuwa yeye ni mwenye rehema zinazomuenea kila kiumbe. Yoyote anayetaka rehema ya Allah hajawekewa blockage. Allah ni mwenye kumrehemu kila kiumbe wake anayetaka na aliye tayari kujirekebisha. Kutokana na muda, inshallah tusome hizo aya mbili kwa leo, tuishie hapo. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Laqad taba Allahu ala rasuli, laqad taba Allahu ala nabii, kwa hakika amekubali toba Allah kwa mtume wake. Naambiwa kosa la mtume ni kule kuwa mwepesi. Wakati mwingine watu waambiwa kaza mwanangu, sasa yeye hakukaza, huruma ilipitiliza. Kila anokuja na dharura, basi haya, endelea, bakia. Mola wake akamwambia hapo hukufanya vizuri. Mazingira mengine dictatorship inahitajika. Mahala pengine tando utazingatia huruma na nini, lakini mahala pengine dictatorship inahitajika. Laqad taba Allahu ala nabii, kwa hakika Allah alikubali toba kwa mtume wake. Walmuhajirina wal ansar, na alikubali toba ya masahaba muhajirina wa Maka na ansari wa Madina, alikubali toba zao. Hawa muhajirina na ansar alladhina tabauhu, ni wale waliomfuata huyo mtume fi saati al-usrati, achilia mbali wale waliotoa dharura wakaruhusiwa, hao waliomfuata mtume pia kuna minor mistakes walifanya kwa sababu ya dhiki zilizowakumba, imani yao kidogo ikatetereka, wakawa na dhana mbaya mbaya. Pia Allah naye anakawatangazia kuwasamehe alladhina tabauhu fi saati al-usrati, wale waliomfuata mtume katika saa ngumu. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya hali ngumu iliyowakumba iliyopelekea karibu baadhi ya nyoyo za wao zitetereke, ziteleze. Thumma taba alaihim, halafu Allah akakubali toba zao wote kwa ujumla. Innahu bihim raufur rahim, hakika ya Allah kwa viumbe wake hawa ni mpole mwenye rehema. Kawatia mtihani, halafu walikaribia kuteleza, ila akathibitisha imani zao, hawakuteleza, kisha akawasamehe. Wa ala thalathati, pia Allah amekubali toba ya wale watu watatu. Hawa hawakumfuata mtume, walibakia Madina, hawa watatu. Alladhina, hawa watu watatu ni wale ambao khulifu, walibakishwa Madina, hawakumfuata mtume Tabuki. Hata idha daqat alaihimul ardu, aliporudi mtume aliwapa adhabu ya kutengwa. Khulifu, walitengwa. Hata idha daqat alaihimul ardu, mpaka ardhi ikawawia finyu, wakaiona haiwatoshi.
Bima rahubat, pamoja na upana wake ardhi mnavyoiona, unatembea huku na kule, lakini kwao ilikuwa ardhi ni finyu. Wadhaqat alaihim anfusuhum, sio ardhi peke yake, hata nafsi zao wenyewe waliziona za dhiki, zimewabana, wamebanika, wamefinyika. Wadhannu, lakini wenyewe walikuwa wana uhakika kweli hali ngumu, lakini baada ya hali ngumu hii tunaweza tukaingia kwenye ngumu zaidi tusipokuwa waangalifu. Kwa hiyo wakastahimili hali ngumu hii, na huku kama wanavyosema watu wa mjini, wanapapatua wasamehewe. Wadhannu, walikuwa wana hakika, alla maljaa min Allahi, hapana kimbilio la kumkimbia Allah, illa ilaihi, isipokuwa umkimbilie yeye tu. Maana ingekuwa kuna mwingine mwenye pawa kama Allah, ungesema wacha aninunie, nitakwenda kwa mfalme mwingine kutafuta himaya yake. Lakini ukimkataa Allah na Allah akikukataa, kuna mwingine nani wewe atakusalimisha na ghadhabu za Allah na adhabu zake? Hayupo. Wote mnarudi kwake, na yeye ndo peke yake mwenye mamlaka siku mkirudi. Kwa hiyo mwenye kujua mazingira magumu ya huko huwa anatengeneza mazingira salama, arudi vizuri mapema. Dhannu alla maljaa min Allahi illa ilaihi. Watu watatu hawa walikuwa na imani nzuri, walikuwa na uhakika hapana kimbilio ukimkosa Allah isipokuwa ni kwake yeye Allah peke yake, ndo panapo salama yako. Thumma taba alaihim, walimng'ang'ania Allah awasamehe, hatimaye Allah alikubali kuwasamehe, alipokea toba zao. Liyatubu, ili waendelee kwenye mazingira au maisha baada ya toba. Wametubia, zimekubaliwa toba zao, waendelee tena, wasije wakaudhi mara ya pili. Maana mwenye kutubu kosa alilofanya huwa hatakiwi alirudie tena. Kwa hiyo liyatubu, waendelee kuienzi toba waliopewa mpaka wamalizie muda wao vizuri.